Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Rose Mayemba huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mkoa wa Njombe, lakini pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ameweza kutoa tahadhari dhidi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche, lakini pia katibu mkuu wa Chadema ambaye ni John Mnyika pamoja na Godbless Lema. Nataka nikusomee kile ambacho Rose Mayemba ameandika katika mtandao wa Twitter. Ziko taarifa wasiojulikana wanaojulikana wanataka kuwaua kwa sumu viongozi wetu. Akatagi John Heche, John Heche, John Mnyika na Godbless Lema. Wanawatafutia maeneo yote, wanaenda kula na kunywa chochote. Wanapotoka kwenye mikutano, maadui wa haki wamepaniki sana. Tuendelee kuomba ulinzi wa kimungu. Kiufupi, katika chapisho hili ambalo Rose Mayemba anasema kwamba ziko taarifa ambazo wasiojulikana wanamtafuta Godbless Lema, Heche pamoja na John Mnyika kwamba wanatafuta kwa sumu. Inabidi wachukue tahadhari kwamba wanapokuwa wanakula au kunywa kitu chochote lazima wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari ili dhahama hiyo isiweze kuwakuta. Lakini watu wengi wamekuwa na doubt au na wasiwasi kutokana na taarifa hii ambayo Rose Mayemba ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza anaitwa Dr. Zaka anasema sose, anauliza hapa, lakini siasa safi akaja akamjibu akasema hao viongozi wafikishwe taarifa, ulinzi uongezeke. Wanatembea na maji yao kwenye magari yao, zilindwe popote watakapokuwa, na wanachama tuzidi kuhamasisha kutoa michango. Lakini pia Kennedy Afisa anasema juzi nimewaza sana suala hilo, nadhani viongozi wetu wawe na mfumo wa kula wa tofauti sana, ili habari ya kwenda restaurant unaagiza chakula unasubiri uletewe, waache kabisa. Ipo njia rahisi sana ya kukwepa hilo. Book hoteli, chakula kitoke na kikaliwe sehemu nyingine kabisa, tena kwa siri. Lakini Ibara anasema pia wasaidizi wa Heche na Nyika wasiruhusu viongozi kushika yale mabeseni ya kuhamasisha tone kwa tone, wala kupokea fedha kutoka kwa wananchi. Lakini Kesala anasema you should be very vigilant, chukua chakula na maji wasitumie hovyo, hata kama kuna wanaotumia uraibu wasiguse, waache kwanza mapambano yaishe kwanza. Lakini Mlevi anasema ajira mbishi diko. Sijui ameandika nini huyo, haijaeleweka kidogo, ameandika Kiruga. Lakini pia Siri Jesus anasema ifike sasa waanze kutembea na wapishi binafsi, vyakula na maji kutosha na mafuta ya kupikia, waache kuamini hoteli au mgahawa. Hali si nzuri, ni jana tu nilikuwa na waza jambo hilo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umeweza kutoa katika mtandao wa Twitter. Lakini Lamdani anasema hao watesi wataumbuka mwisho wa siku, Mungu yupo nao bega kwa bega. Lakini msema kweli anasema tumewafunika kwa maombi na damu ya Yesu. Wakati mko vitani kule bondeni, sisi tuko mlimani tukililia Mungu wetu kwa ajili yenu. Hivyo msiogope, kila silaha itakayoelekezwa kwenu itashindwa kwa jina la Yesu. Lakini pia Mtanganyika anasema fika hoteli, simama hapo hapo mama anapokuwa anachukua na anapokuwa anakula unasepa. Lakini pia Ismail anasema uongo ni janga baya sana, sumu si ushuzi. Ili kumwekea mtu sumu kwenye chakula lazima awe na karibu yako sana. Chadema semeni mna hofu juu hamwaminiani, kwa kuwa ndiyo michezo yenu. Zitto alikuwa NKM kule Bahari Beach alifanyiwa nini?
Lakini pia Humphrey Kirutu anasema tahadhari ni muhimu sana. By the way, kwa sisi tuliopo mbali tunahitaji jina la Yesu. Lakini pia Ushukumbu anasema chukueni tahadhari kubwa, imarisheni kitengo cha counter intelligence kila mnapoenda kuwa na timu ya ulinzi wa viongozi. Lakini Kefa anasema aise, watakuwa wamefariki, watakuwa wamefikia na kutenda jambo la kimbavu na lisilo na faida kwa taifa. Lakini Shepe anasema kwani kuuawa kwa sumu si lazima mtakuwa nao hapo hapo, au hivyo sumu italetwa na kunguru. Sema hivi mmeanza kuzungukana, mtamalizana ninyi kwa ninyi, tusubiri. Lakini pia Longi anasema Mungu sio wao, Mungu atawapiga upofu wao na vizazi vyao vyote. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni D wa Kewe TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.